Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Dastan Kitandula amewataka vijana wanaoishi ndani na jirani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kutumia makumbusho ya chuo hicho kama nyenzo ya kujifunza na kujivunia historia yake. Ameyasema hayo leo wakati wa ufunguzi rasmi wa makumbusho hayo chuoni hapo.
Kwa wananchi wote, hususan vijana, kutumia makumbusho haya kama sehemu ya kujifunza, kutafakari na kujivunia historia yetu. Tujenge utamaduni wa kutembelea makumbusho kama njia mojawapo ya kukuza uzalendo na kuimarisha utamaduni wa kitaifa. Makumbusho haya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni nyenzo muhimu yenye umuhimu wa kipekee kwa ngazi ya kitaifa na kimataifa. Kwa upande wa kitaifa, makumbusho haya yanafungua milango kwa wanafunzi, watafiti na jamii kwa ujumla kujifunza na kuelewa kwa undani historia, utamaduni na maendeleo ya taifa letu. Makumbusho haya yatatoa fursa ya kipekee kwa kizazi cha sasa na kijacho kushuhudia urithi wa kitaifa na mchango wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika maendeleo ya taaluma, jamii na taifa kwa ujumla.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa baraza la chuo Mwanaidi Sinare amesema makumbusho hayo yatakuwa kitovu cha elimu na utafiti kwa wanafunzi, wasomi na jamii inayozunguka chuo, akiwataka kutumia fursa hiyo kuthamini urithi huo wa kihistoria.
Tunatarajia kuwa makumbusho haya yatakuwa kitovu cha elimu ya tafiti kwa wanafunzi, wasomi, wanazuoni na jamii kwa ujumla. Ndani yake zitahifadhiwa nyaraka muhimu, picha, vielelezo vya kihistoria na masimulizi ya matukio ambayo yamejenga hadhi na utambulisho wa chuo chetu tangu kuanzishwa kwake. Hii ni fursa ya kipekee ya kuelewa safari ya chuo na mchango wake wa kuhudumu katika maendeleo ya taifa letu na Afrika kwa ujumla. Natoa wito kwa wanafunzi wetu, wapo ambao tumeambiwa wapo wa sekondari na shule ya msingi, na yuko rais wa wanafunzi, ili kujua umuhimu wa urithi, na tunatoa wito kwa jamii nzima pia kuuthamini urithi huu wetu kwa kuyatembelea makumbusho haya. Yatumieni makumbusho haya kama chanzo cha msukumo wa kitaaluma, maarifa na utafiti wa kina. Hii ni fursa adhimu sana ya kutafakari kihistoria yetu na kuunda mustakabali wenye matumaini kwa nyakati za usoni.
Naye makamu mkuu wa chuo Profesa William Anangisye amesema makumbusho hayo yatakuwa kivutio cha utalii wa ndani na nje ya nchi, jambo litakalosaidia kuongeza pato la taifa na kutoa fursa za ajira.
Ni wazi kuwa makumbusho haya yatakuwa kivutio kikubwa cha utalii wa ndani na nje, na hivyo kuchangia katika pato la taifa na fursa za ajira. Aidha, wahitimu wetu wameajiriwa katika makumbusho haya kama wasimamizi, jambo linaloimarisha zaidi mchango wake katika maisha ya kiutamaduni na kijamii ya Tanzania. Makumbusho haya ni kitovu cha elimu, maarifa na ajira, na yatachangia kwa kiasi kikubwa katika kuimarisha nafasi ya chuo kama taasisi inayoongoza katika uhifadhi wa urithi wa kitaaluma na kitamaduni barani Afrika.
Mimi ni Holiness Mbise, Mlimani TV, elimu kwanza.